Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Ni mwendelezo wa historia ya maisha yangu na VVU. Leo nataka nizungumzie mfumo sahihi wa kuishi na maambukizi ya VVU, yaani virusi vinavyokosesha ukosefu wa kinga mwilini. Mtindo sahihi wa maisha. Namba 1, tumia dawa zako kikamilifu ARV kila siku. Usiruke siku hata siku moja, na usiache kuzitumia bila ushauri wa daktari. Yaani dawa za ARV ambazo mwathirika umepewa na daktari au na mfamasia kwamba uzitumie. Kwa hiyo usiache kutumia dawa zako pasipokuwa na sababu yoyote ile. Na hata kama utakuwa umekutana na changamoto katika kuzitumia ukaona huwezi kuendelea nazo, basi usiache kuzitumia wewe mwenyewe bila kupata ushauri wa wataalamu wa afya, ushauri kutoka kwa daktari wako au kwa mfamasia. Zinaweza kuwa dawa zimekukataa na usiziache tu wewe mwenyewe binafsi au kwa hiari yako. Nenda famasi au nenda kwa daktari aliyekuandikia hizo dawa. Kama zimekukataa, basi atakuwa na nafasi ya kukubadilishia ili akupatie dawa zingine za kutumia, akupe dawa mbadala ya kutumia. Alafu usiruke siku hata siku moja. Unapokuwa unatumia hizi dawa, endelea kuzitumia tu kila siku, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tiba, na hizi dawa zinasaidia kufubaza virusi visizaliane mwilini na vinaimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo unapoaruka unavifanya virusi viwe sugu kiasi kwamba vitakuwa havisikii tena dawa vinayopewa. Kwa hiyo usiache kutumia dawa zako, tumia dawa zako kikamilifu na kwa muda sahihi uliojipangia wewe, kwa sababu wewe ndiye mtumiaji wa dawa. Daktari anakuandikia, lakini wewe ndio unajua kwamba ni muda gani sahihi kwako, muda usiokuwa na usumbufu, muda ambao una nafasi ya kumeza dawa zako bila kubuguziwa na mtu yoyote yule. Alafu fuatilia afya yako mara kwa mara. Pima damu. Unapopima damu unaenda kupima viral load na kupima CD4. Ile viral load ni kwenda kuangalia, je, virusi wako wanaonekana mwilini au havionekani mwilini. Kupima damu mara kwa mara ndiko kutakako kusaidia kujua kama uko undetectable au hauko undetectable. Na kama unakunywa dawa ndani ya siku 90 unatakiwa uwe undetectable kama unakunywa dawa zako kikamilifu na sahihi kwa muda sahihi. Unatakiwa ndani ya siku 90 ambayo ni miezi 3 uwe undetectable, maana kwamba virusi viwe vimeshafubaa kabisa mwilini, kwenye chembe chembe zako za damu virusi havionekani. Na hii watajua vipi? Watajua kwa kupima viral load, na CD4 zinatakiwa ziwe zimeshaongezeka. Ndio maana wanakupima viral load, wanapima na CD4. Alafu tembelea kliniki kwa ushauri na uangalizi. Unapokuwa unatumia hizi dawa, tembelea kliniki kwa ushauri na uangalizi. Na unapokwenda kliniki ndo hapo unakuta kwamba unachukuliwa damu, wanaenda kupima viral load. Alafu kula lishe bora. Kuna kipindi nilishakizungumzia habari ya lishe bora, lakini nitakuja kukizungumzia tena. Yaani epuka pombe. Pombe sio nzuri, na hasa ile pombe ya kupitiliza. Napozungumzia naomba nieleweke. Napozungumzia pombe simwambii mtu kwamba asinywe pombe, hapana. Mtu anywe pombe kama ni mpenzi wa kunywa pombe, lakini isiwe ile pombe ya kupitiliza, yaani kulewa kupita kiasi. Pombe inaathiri mtiririko wa matibabu. Kula vyakula vyenye virutubisho. Kula vyakula kama matunda, mboga za majani, protini na nafaka. Hivi vyote kuna vyakula vyenye kujenga mwili, vyakula vyenye kulinda mwili na kuna vyakula vyenye kuongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo kula lishe iliyo bora.
yani balanced diet. Alafu fanya mazoezi. Mazoezi husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo tusichoke kufanya mazoezi, na mazoezi hapa ni kwa mtu yeyote yule, sio lazima ambaye yuko na virusi tu. Hata lishe bora ni kwa mtu yeyote, sio lazima kwa mtu ambaye ana virusi tu. Ila sasa mwenye virusi, kwa sababu tayari vinaathiri kinga ya mwili, ndio maana inabidi mwili wako pia uangalie kama vile unavyoangalia mwili wa mtoto mdogo. Ujali afya yako, ufanye mazoezi. Mazoezi yanasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Alafu linda afya ya akili, msongo wa mawazo, yani epuka msongo wa mawazo. Usijitenge. Unajua unapokuwa umejitenga ni kama unakuwa umejibagua au umejiweka pembeni. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kupata msongo wa mawazo. Na unapokuwa umejitenga unakuta pia unakosa msaada, unakosa marafiki. Kwa hiyo jiunge na vikundi mbalimbali ili upate msaada. Unapokwenda kwenye vikundi utapata marafiki ambao mtaelewana, na utaenda kwenye vikundi utakuta kuna watu wengine, utajua kabisa kwamba kumbe sio wewe peke yako, kuna waathirika wengine ambao mnasafiri katika boti moja. Kwa hiyo usijitenge. Kujitenga kuna kuletea msongo wa mawazo. Sasa ukitaka usiwe na msongo wa mawazo, shirikiana na watu wengine na ili uweze kupata msaada haraka na ipasavyo pale utakapokuwa unahitaji msaada. Msaada sio lazima ziwe pesa tu. Binadamu kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa unavihitaji. Unaweza kuwa unahitaji hata mtu wa kuzungumza naye tu. Unaweza ukahitaji hata mtu wa kusalimiana tu, kusalimiana naye tu mkajuliana hali. Siku hizi kuna simu, angalau hata asipokuona siku mbili tatu, anaweza akanyanyua hata simu akaulizia, vipi Rozi, sijakuona kwenye grupu siku hizi mbili tatu, vipi uko salama? Ah, ninaumwa. Unaumwa nini? Kwa hiyo tayari mtu unakuwa umeshapata mtu wa kukufariji, mtu wa kuongea naye, mtu wa kukujulia hali. Unaona, marafiki. Unaona. Alafu epuka maambukizi mapya. Unapokuwa kwenye kutumiaji wa dawa na umeisha kuwa ni detectable, kwa hiyo inabidi uwe makini pia uepuke maambukizi mapya, kwa sababu fikiria wewe uko undetectable, alafu kwa bahati mbaya tena unapata mtu labda aidha ni rafiki wa kimapenzi au umeambukizwa labda pengine umewekewa damu, labda damu ambayo sio salama. Unaona, hii ni kwa bahati mbaya, lakini kuna kuwa na mahusiano, unaona, alafu mahusiano haya umekutana na mtu bila kufanya ngono salama, mmejamiiana tu hivi, kumbe tayari huyu mtu ana maambukizi, na umekutana na wale watu ambao wanasema sifi peke yangu, unaona, tayari anakupa maambukizi mengine mapya, unaona, yanakwenda kuathiri tena kinga yako ya mwili. Hivi ni virusi vipya, bora uishi na vile ambavyo tayari vimesha kuzoea mwilini. Tumia kinga, alafu pata chanjo. Kama daktari atakushauri kupata chanjo, basi pata chanjo. Kuna chanjo za hepatitis B, hepatitis C. No. Alafu elimu na uwazi. Jifunze zaidi kuhusu hali yako na hali ya VVU. Jiongeze, umeshakuwa mwathirika, unaishi na VVU. Hebu jifunze kuhusu VVU, ujifunze pia kuhusu afya yako, kuhusu mwili wako. Hivi VVU ni vitu gani? Ni virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hiyo kumbe hivi ni VVU, ni ndivyo vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hiyo hivi ndio vinavyokuja kusababisha kuja kupata ukimwi endapo havitatibiwa, endapo havitathibitiwa, utakuja kupata kinga ya imeshuka. Alafu ishi maisha ya kawaida. Hata kama una maambukizi ya VVU, ishi maisha ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi maisha yao ya kawaida ya kila siku. Fanya shughuli zako za kujenga taifa, fanya shughuli zako za uzalishaji.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike video hii, msisahau kucomment, msisahau kusubscribe na msisahau kushare video hii ili na wengine pia waweze kunufaika. Asanteni sana.